Zuchu yuko huko nchini UINGEREZA ambako Jumamosi hii kwa maana ya tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 atakuwa akitumbuiza show ambayo amekuwa akiifanyia promotion kubwa sana, ni kama kuandaa mashabiki zake kumpokea kabla ya siku yenyewe haijafika. Sasa ni masaa tu yamebakia kuelekea hiyo siku, kwa sababu leo tunazungumza ni tarehe 12. Kwa hiyo tarehe 13 ndo siku yenyewe ya tukio ama siku ya show, na show hii itafanyika Escape Venue Northampton. Tayari ukipita kwenye peji yake utaona namna ambavyo ameweka utaratibu wa kununua tickets, na kwa maelezo yake ni kwamba tickets zinakaribia kuisha. Sasa kama bado hujapata ticket na uko nchini UINGEREZA unatamani kuhudhuria kwenye hii show, basi fahamu kwamba show hii inafanyika kesho siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi huu wa 8. Sasa akiwa UINGEREZA pia amepata nafasi ya kutembelea ukumbi wa O2 ARENA, ukumbi ambao una historia kubwa sana na wasanii wa hapa Afrika wakina Davido, Wizkid, Burna Boy wote wameshawahi kujaza huo ukumbi na kutengeneza historia. Wizkid akiuza tiketi ndani ya muda mfupi sana, Davido pia na wengine. Kwa hiyo ni ukumbi ambao umewapa ama umewajengea heshima kubwa sana wasanii wengi wa Afrika nchini UINGEREZA, na huwa wanafurahi sana kuona wamefanikiwa kuujaza huu ukumbi. Sasa Zuchu amekwenda kutembelea ukumbi huu na anaota siku moja kuja kuujaza kama ambavyo pengine wasanii wengine wakubwa wamefanya.
So they say dreaming is not a bad thing, right? Me and my team tunaenda kukagua O2 ARENA just for dreaming.
Just for dreaming. We are here.
One day we're gonna One day.
No, one day, next year you are here.
Next month.
Your manager said so.
Amen. Amen to that. So guys, we're going to see the O2 ARENA and hopefully one day we're gonna be there.
I said next year.
Can I get an amen?
Amen.
Hii ni ndoto ambayo Zuchu anatamani kuona siku moja inatimia, kwa maana ya yeye kufanikiwa kuujaza ukumbi wa O2 ARENA, kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa sana kiukweli katika historia ya muziki wa Afrika Mashariki na wasanii wake kiujumla. So jitihada nadhani ndio kitu pekee ambacho kitaweza kufanikisha ndoto hii itimie. Lakini pia utakumbuka ni msanii ambaye ameingia kwenye muziki hana muda mrefu sana, ana miaka michache tu. Tayari katika kipindi hiki ameweza kufanya mengi makubwa. Yeye ndo msanii pekee wa kike Afrika ambaye anaongoza kwa kuwa na subscribers wengi kupitia mtandao wa YouTube. Kwa hiyo hii sio jambo ama sio kitu kidogo hata mara moja, kwa sababu kuna wasanii wengi sana wakubwa zaidi yake ambao wamekuwepo kabla yake kwa miaka mingi sana, ila hawajaweza kufika hapo ambapo yeye leo hii amefika. Kwa hiyo nadhani hii ndoto ipo siku itatimia, kwa sababu ameonyesha njaa ya kutaka kufanikiwa na ni mtu ambaye anapambana sana. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.